Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Baada ya dada kuonekana akiwa na hali nzuri, wifi yake ameamua kumfanyia surprise. Sisi tulijua anakuja kumsalimia, kumbe anakuja hatujui sababu ni nini, tukasema hapana, hatuwezi kuondoka bila kuongea na Latifa. Dada, habari ya saizi?
Salama kama kawa.
Kama kawaida. Leo tumekutembelea sana bana, lakini cha kushangaza tupo tunapiga story na wewe, mgeni ghafla anafika bana, wifi yako bana. Ile hali wewe umeichukuliaje labda?
Mimi ile hali nimeichukulia kwa sababu yani hata siku moja sijakaa nikaimaliza, naanza kuwaona wabaya wangu live. Na ndivyo nilivyoambiwa huko nikotoka. Bwana, utamuona mmoja baada ya mwingine, watajileta wenyewe. Yaani sio mpaka uwafuate wapigie simu wala nini. Yaani wachawi wako utawaona wenyewe jinsi wanavyotatarika, wanavyohangaika. Kwa hiyo ninavyowaona hivi bwana, mimi nafurahi sana. Yaani najisikia raha kwa sababu wanatatarika. Oh, mimi kwa kakangu, sijui mara oh waandishi wa habari wani yeye wanamuhusu nini? Hivyo mtu wewe umekuja kwa watu. Umefika kwa watu, umekuta watu, salimia, karibishwa ukae, lakini umemwona alivyokuja anatatarika.
Alishangaa kutuona tupo hivi.
Alikuja na vimbola vyake, alijua atanikuta labda nimetolewa nje kama kawaida naoteshwa jua, ili mradi anifanyie analonifanyia aondoke. Kila siku kazi yake yeye kutamba anavyotaka yeye. Ila amefika mashallah, ananikuta maskini ya Mungu, mtoto wa watu. Nimekaa niko na mambo yangu, nina chat na mme wangu. Maana mme wangu yuko hapo karibu, maana kashatoka huko nchi za watu, yuko hapa karibu. Anakaribia kufika. Na chat na mme wangu, yeye ndo kafika. Oh, hawa nini? Sijui ni nini, alitegemea mimi nimjibu nini? Alitegemea mimi nitakuwa kipofu mpaka lini anavyotaka yeye.
Kwa tuseme kwamba alikuja kwa lengo lingine.
Yaani yule alikuja kwa lengo lingine, na pale alipo alikuwa amekuja na vitu vyake. Sema kaja kaumbuka. Yaani yeye alikuwa anajua atanikuta kama vile alivyonikuta, kazi yake mimi kunisonta, kunifanya anavyotaka yeye, kunimwagia mimi. Yaani anifanya anavyotaka yeye, ila akashindwa.
Lakini kwa jinsi ulivyomuona na kwa jinsi alivyoshtuka baada ya kutukuta sisi wenyewe pale, wewe kama wewe ulihisi ana nini labda ambacho kama amekuja nacho nyumbani?
Kuna kitu kabeba. Ila mimi sitaki kusema yote hayo kwa sababu nilishaambiwa wachawi wangu nitawaona na wabaya wangu nitawaona wenyewe, watahangaika na kutapatapa.
Kuna kitu kama amebeba. Lakini kuna muda amekung'uta mpaka na nguo, anaambia sina kitu, sina kitu.
Nishaanza kumuona mmoja wapo. Yeye haikung'ute tu, kwani mbaya akija anakuja amevibeba hivyo mkononi, hata mwilini mwake tu ubaya tosha.
Sasa hii inakaa vipi kwako wewe mwenyewe? Unapata picha gani ukiona tena anakuletea mgogoro akati ndio umetoka kwenye matatizo? Wewe unapata picha gani pale?
Mimi kusema kweli naona raha.
Unaona raha tena?
Tena raha vibaya mno, kwa sababu yani unajua unapokuwa umefanya jambo lako, tukio lako la maana, alafu lile tukio linapokuja kukupa majibu, wewe unajisikiaje kama ni wewe?
Anajikuna anasikia furaha lakini
Ndio mimi sasa ninavyojisikia, kwa sababu tayari nishafanya tukio langu. Kama hivyo unavyoniona na hali yangu tu inaelekea kuelekea vizuri, na karibia tu kupona tu, sina hali mbaya, namshukuru Mungu. Alafu unakuja kumuona mbaya wako anavyotatarika, maana yule anatatarika. Wewe unajisikiaje? Mimi bwana najisikia hapa.
Mimi nilijua cha kwanza kabisa utamkimbia baada ya kufika nyumbani pale.
Mimi naona raha. Nimkimbie kwa lipi hasa?
Kwani usingemkwepa?
Mimi nimetoka ni wale, mimi nimetoka ni wale bwana. Nimeaga. Nilikotoka mbali. Sijatoka hapa. Nimepikwa. Kwa hiyo ni pale mimi namuona tu yani kama kisisimizi. Yaani namuona kama uchafu.
Lakini hakuna masharti yote ambayo walikupatia kule kipindi umeenda kutibiwa kwamba labda hawa kaa nao hivi.
Na hayo ni yangu kwa sasa hivi siwezi kuyasema. Yaani kwa sasa hivi hayo masharti sijui vitu gani nilivyopewa siwezi kuvisema. Ila mbeleni huko labda naweza nikawafafanulia. Ila kwa sasa hivi ngoja kwanza hali yangu ikae sawa. Ila kwa yeye mimi namuona kama kijisisimizi fulani hivi. Yaani kama ushakuona kama kitoi, unaokota kama kitoi, yani vijitu watoto wanachezeaga, ndo namuona yule.
Wanachezea wewe. Nilitarajia kwa hali ulionayo ni mtu fulani hivi ambaye kidogo umesema kwamba hauko vizuri. Nilijua utamkwepa, utaenda ndani, utafanya kwamba lengo nisiongee naye.
Kwa kweli nilikuwa nasema sipo vizuri. Nisikilize, nilikuwa nasema kweli sipo vizuri. Lakini kwa haya leo alokuja kunifanyia, kwa kweli nimeona tu upole, bora niweke kushoto, kwa sababu Latifa mimi si hivyo hivyo nilivyo. Kwa hiyo sasa wananiona kama vile wananiweza sana. Sasa mimi wali mimi waga siipendi kusema ukweli. Yaani hamna kitu sikipendi kama mtu alipande kichwani.
Kwa na wewe umeamua kumtolea uchovu.
Yaani na hichi cha mtoto leo. Yaani haya mambo uliyoona leo haya, hili ndo tukio la kwanza. Kama episode ya kwanza. Ngoma kamili inaelekea mbele ndio inanoga hatari. Kwa sababu yeye si wameanzisha, walikuwa wanaona wananiweza. Latifa mimi nimeenda nimejipanga.
Ni muda sasa hatujamuona mama mkwe.
Mkwe, vipi, kuna taarifa gani?
Wote hawa wanatapatapa, wanaogopa, wanahaha.
Anaweza akatupa ushirikiano kweli tukienda kumfuata?
Atajijua mwenyewe kama atawapa hajawapa, sijui ndo mumfuate kwa kwake, sijui vipi, mtajijua wenyewe, mtafuteni awape ushirikiano. Mimi sitaki habari zake, shamchoka mimi.
Na endapo akijua umepona na umefanya tena, kuna maneno nilikuwa nasikia ya kupokezana wewe na wifi yako, yale maneno akiyasikia, hauoni kama utazidi kumjaza hasira zaidi?
Ajae tu hizo hasira. Kwangu mimi naona kwanza uchawi wao kwanza wa kitoto. Yaani uchawi wao mimi naona kwanza wa kitoto.
Wa kitoto tena? Kwa nini?
Uchawi wao wa kitoto kwa sababu gani? Mtu unapomloga mtu unakupa mloge kisawasawa. Hata akienda kujiagua asipone. Lakini wao wameloga, mimi mbona nimepona sasa?
Kwa kumbe wewe uliomba usipone.
Mimi nilikuwa najua hivyo kama sitopona moja kwa moja, lakini nashangaa nimepona. Ina maana uchawi wa kitoto. Sasa kama wao kweli wameamua kuniloga mimi, basi wakajipanga.
Na gongo Na gongo lako mwenyewe umelisahau kabisa yani.
Wasifanye ndo nimeliweka ndani kwa sababu sasa hivi naweza naona nikitembea hapa na hapa naona mbali kabisa hivi ndo sioni tena, jua likiwa linanipiga ndo hivyo, lakini bado naendelea kunawa uso, kutumia dawa, nitaendelea vizuri, nitakaa vizuri.
Bana, basi mama mkwe wewe unamwambia nini sasa kula alipo?
Mimi ninachomwambia huo uchawi wake wa kitoto.
Ratifa.
Asihangaike nao. Bora akautupe tu. Akatafute majini hata ya mbali. Bora mimi nasema ni bora hata mama mkwe wangu Mama Hasani, mijini yake ilikuwa mijini konki.
Akipiga amepiga.
Akipiga kapiga, lakini mijini yake yeye mijini, yani mijini ya kubipu, mijini sio mijini hiyo. Atafute mijini konki.
Nilitarajia utamwomba msamaha kwamba mama mkwe kweli tumepishana kwa hili na hili, kwa nini tusiamalize tukaendelea?
Hapana, kwa kweli samani sio kweli. Samani sio kweli, samani sio kweli. Latifa mimi sio kweli.
Angalia lakini
Sinaga mimi upumbavu huu, anashamwambia mimi uchawi wake wa kitotototo siutaki. Akatafuta uchawi marizawa, uchawi ulonoga.
Bana, najua bibi Kambili kule alipo anakusikiliza bana. Ujumbe umefika bana.
Ende zake huko. Umfikie, mimi sitaki kabisa kurogoroga ukipumbavu pumbavu.
Ila umejikamilisha Latifa, kwa sababu siku zote inakuaga hivi, lakini baadaye unakuwa mpole tena.
Jamani nimetoka ni wale jamani. Sina umbambamba, nimetoka ni wale mimi. Sijaona vizuri ila naona. Na nahisi kabisa mpaka kesho kutwa kimalizia dawa zangu BA kabisa BA.
Utakuwa uko vizuri kabisa yani.
Niko safi na salama.
Na saizi kazi unafanya wewe kama wewe.
Yaani nafanya kwa sababu vyombo vangu naviona, naweka, naosha, nafanyaje. Hadi ndugu yangu leo nimemruhusu kaondoka kazini kwake mapema tu. Mwambia wewe nenda kwa sababu sasa hivi mashallah namshukuru Mungu.
Okay, poa mtazamaji. Dada Latifa, kuna watazamaji wanakutazama, unawaambia nini? Neno moja kwa watazamaji.
Ninachopenda kuwaambia wanipende wasinichukie. Ninayoyapitia ni magumu, ndio maana nikuta kama nimepagawa. Yaani hapa mimi nimepagawa sababu ninayoyapitia ni magumu, hayaendani hata na umri wangu. Nalogwa kila kukicha. Ndio maana na mimi sasa nimelanduka. Bora tu niwe hivyo, nimewachoka mimi hawa wako wa kunilogaloga kila kukicha. Mimi kila familia ninayoenda mimi nalogwa. Kila familia ninayoenda mimi nalogwa. Nimechoka. Nitapambana nao mpaka dakika ya mwisho nijue hatima yangu ni nini.
Okay, poa mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyomaliza. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.